Ya kuwa na uzima milele. Haki ya kuwa na uzima milele. Yohana 16 10, Yohana 13:16. Mwingine waraka wa kwanza Yohana 5:11 na 13. Tuanze na Yohana 3:16. Ehe.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Rudia tena.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ili kila amwaminie asipotee bali awe na Okay, niulize swali, uzima milele uko wapi?
Uzima wa milele.
Uzima milele uko wapi? Tutakapokufa tunaukuta huko au uko wapi? Mnijibu haraka haraka, muda wangu hautoshi. Ha? Unaanzia hapa. Uzima milele ni kitu gani? Na uzima milele ndani yangu ni kitu gani? Uhai katika roho. Haya, kuna pointi hii hapo, uhai katika roho. Mwingine ukisikia neno uzima milele, apostle, ukisikia neno uzima milele, uzima milele, uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wewe pekee na wa kweli na Kristo Yesu aliyemtuma. Ni kumjua Mungu na kumwabudu yeye na si Mungu mwingine. Hiyo ndio maana ya uzima wa milele. Okay. Wakati mnasoma waraka hapo, naomba tuende kwenye Yohana 17. Nisomee Yohana 17:3 tusikie. Yohana 17:3. Maana kuna mtu anasema uzima milele lakini hajui ni kitu gani.
Yohana 17:3. Uzima wa milele ndio huu,
Na uzima milele ndio huu. Yaani ukisikia neno uzima milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu. Ehe.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Yesu Kristo
na Yesu Kristo aliyemtuma. So ukimjua Mungu wa pekee na kweli, alafu ukamjua Kristo Yesu aliyemtuma, wewe tayari ndani yako una nini? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunasema uzima wa milele ni uhakika wa Mungu ndani yako na namna ambavyo unamhusisha kwenye kuyafanya maisha yako ukiwa hapa duniani. Ndio maana kule Arusha tuna kanisa linaitwa Mbingu Duniani. Maana yake tayari wameshamjua Mungu kiwango ambacho wanaanza kumexperience huyo Mungu wakiwa hapa duniani. Sehemu kama hiyo magonjwa hatakiwi, uweta hutakiwi, ulemavu hutakiwi, kwa sababu Mungu yuko hapo. Uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu aliyemtuma. So mara zote unapotembea ukijua una uzima wa milele ndani yako, hauwezi kuogopa kifo kwa sababu una uzima wa milele. Kifo kikija kinaondoa mwili. Sisi tuliookoka hatufi. Sisi tunakuwa transformed. Yaani unabadilishwa tu kutoka kwenye mwili unashuka kwenye roho, maisha yanaendelea. Lakini ndani ya asiyependa ugali maharage, wali maharage, napenda. Kwa hata sisi nikiambia jamani kuna chumba ukiingia pale unatokea ng'ambo ya pili Yerusalemu kwa Baba. Sidhani kama kuna dada mtu ataingia. Dada utaenda? Bado ya bado amesema bado. Bado kwa sababu gani? Bado hajaolewa, anasema bado hajaolewa. Okay. Kwa kwanza uolewe ndio ingie kwenye uzima wa milele. Amen. So uelewe hii ni uzima wa milele ambao unakuwa nao mara baada ya Kristo Yesu kuwa ndani yako. Baada ya hapo tuende kwenye haki nyingine. Hii ya nne nataka uijue kwa ukubwa. Hii ya nne nataka ujue kwa ukubwa. Haki ya kumwendea Mungu baba yako kwa ujasiri. Haki ya kumwendea Mungu baba yako kwa ujasiri. Kwa hiyo ukishakuwa na hivi vyote, unaenda kwa Mungu ukiwa na ujasiri. Hauendi kwa Mungu ukiwa unajaribisha. Unaenda kwa Mungu ukiwa na ujasiri. Hivi ndivyo unavyoenda. Baba, mwanao niko hapa. Kuna 1 2 3, najua umenisikia. Naomba yeye Bwana uweze kufanya. Na unakuwa na amani na anafanya kweli. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kwa ujasiri. Hauna mashaka, hauna hofu, hauna wasiwasi ndani yako. Amen. Amen. Waebrania 4:16.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili
Kwa neno hapo kwa ujasiri. Kwa sio wote wana uwezo wa kwenda kwa ujasiri.
Yes.
Ni wachache. Si ndio? Ni wachache.
Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Ndio. Sasa hapa anayeongea ni mtu ambaye tayari ameshafika level ya kuitwa mwana. Mwana ndo anaambiwa akisogelee kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa sababu ni mwana tayari. Huwezi kuwa mzinzi alafu anasema niko mbele za Mungu na ujasiri, naenda kumwendea yeye. Hauwezi kuenda. Wewe mwenyewe tu ukifanya dhambi Ukiambia nenda mbele za Mungu, unaanza Mungu Baba naomba unitakase. Huna ujasiri. Lakini ambaye anaishi maisha masafi, anaenda kwa ujasiri. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jambo hili, najua tayari limeisha. Anakuwa na ujasiri ndani yake. Amen. Wakristo hawana ujasiri kwa sababu gani? Maisha yao yana mashaka. Akijitazama anajiona mbona kama siko sawa, mbona kama nina dhambi fulani za siri. So hata ukimwambia nenda mbele za Mungu, anaenda kwa wasiwasi, anaenda kwa pressure, haendi kujiachia kwa sababu ana dhambi ambazo anajua hizi zinamzuilia asipenye. Na tulisoma pale kwa wadau walisema kwamba moja ya vitu ambavyo hutakiwi kuwa navyo kisha kuwa ndani ya Kristo Yesu ni dhambi. Dhambi inakunyima nini? Ujasiri. Na ndio sehemu ambayo shetani anatupigia, kwa sababu dhambi haina nguvu yoyote. Dhambi Yesu ashaimaliza nguvu yake kabisa, ila ukishaifanya ujasiri unachukuliwa. So Baba, katika jina la Yesu, dhambi yako inaitwa mbele yako. Unaona hapana, si stahili. Ukishaona hustahili, haki ya kuitwa mwana umepoteza. Haki ya kutumia jina la baba imepotea. Unabaki tu huko kawaida. Ndio maana tunaomba vitu vitokee kwa sababu sisi wenyewe ni wanyonge. Haleluya. Haleluya. So ujasiri unatokana na nini? Na kujua wewe ni nani na kuishi kanuni anazozitaka, na ukiomba Mungu anafanya. Bila kuwa na ujasiri hauwezi kupata matokeo sahihi. Amen. Amen. Yesu ameomba, amefungua gate la kila mmoja kumwendea Mungu. Sio ile tena ya kusubiria eti mpaka uwekewe mikono. Ndio maana sasa unashangaa kuna Mkristo anataka aombewe kitu ambacho tayari anacho. Kuna Mkristo akiambia hivi, nataka niweke baraka maishani mwako, mje kwa ajili ya baraka, naye anapanga mstari akawekee baraka maishani mwake. Mbingu zinajiuliza ni baraka gani nataka kuwekewa hawa? Hebu angalia namna, hebu jamani angalia huko duniani watu walivyo ajabu. Eti pamoja na kazi yote ambayo tumeifanya, bado kuna mwanadamu mmoja amewadanganya, anataka kuwawekea baraka. Baraka yenyewe inayowekewa sio ile ya material things, baraka ya kiroho ambayo Yesu anasema kwenye Efeso 1:18, tumekwisha, Efeso 1:3, tumekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Mimi kazi yangu mimi nakupa baraka ambazo ni za kwangu. Yaani mimi kwa mfano kama mimi Mungu anavyonitumia kwenye huduma na karama aliyonipa na neema na provisions, fedha na nini, naweza nikakupa wewe kwa sababu tayari mimi ninayo. Ile ya kimungu mzee unayo. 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 Ndio maana baba yake na Asheri hawezi kunibariki mimi nikabarikiwa, haiwezekani. Kwa sababu sina hiyo haki kwake. Ila wewe mzee hata akiwa anaumwa, maneno yasikiki, akisema tu mwanangu, nakubariki, utafanikiwa. Hata kama sauti haisikiki, maana imetoka huku inaelewa hii haiendi kwa Dennis, hii inaenda kwa Asheri. Amen. Ndio maana kwenye mkutano kama huu mtumishi anafundisha watu wanashandarize kweli kweli. Kuna mwamba mmoja wala hata haelewi chochote. Yaani yuko kavu haelewi kitu. Kuna yuko busy tu. Alafu kuna mtu yuko makini anasikiliza vitu vinatiririka. Yaani kiasi kwamba mtumishi akisema tusimame, anasema aya, mtumishi usingeendelea. Kwa sababu vinavyotoka kule vinajua pa kwenda. Huyu mwingine wala hata tune namna hii haelewi kitu. Hapo pengine kuna mtu anasema hivi, mtumishi inatosha sasa jamani, tuendelee na mambo mengine. Relax. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.